Na kama vile tulikuwa tumekuahidi kwamba tutakuwa na mgeni, tayari ameingia studioni, Mheshimiwa Mike Mbuvi Sonko ambaye ndiye senator wa kaunti ya Nairobi. Msikilizaji, nakumbuka wiki jana tulikuwa nafaa kuwa naye, lakini alieleza kwamba alichelewa kidogo na tukamsamehe. Kwa hivyo leo hatungeweza kumsamehe, angechelewa. Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana.
Kwanza kabisa mheshimiwa, tumekuwa tukiona kura za maoni zinatolewa zinaangazia kwamba wewe ndiyo kama tuseme the next governor wa jiji la Nairobi. Unajisikiaje?
Mimi najisikia mzuri, lakini siamini sana kwa kura za maoni. Labda kura za maoni ni za kunitupanisha, kunifanya ni lose network ya ground. Kwa hivyo mimi naamini kura ya mwananchi. Unajua kura ya maoni wanachukua watu 4,000, saa ingine watu 700, saa ingine watu 1,000. Kwa hivyo na Nairobi ukiangalia population yetu tuko na kura zaidi ya milioni 1. Kwa hivyo hii kura ya maoni ukifuatilia sana unaweza tupa mbao. But mimi nashukuru wananchi wale wanapiga kura kwa kura ile yao ya maoni. Na pia kura za maoni ni kura za kutatiza sana. Kwa sababu juzi tu hapa Radio Africa mmefanya kura yenu ya maoni, The Star, on a Friday, siku ya Ijumaa, mkasema Sonko ako juu akifuatiwa na rafiki yangu gavana wa Nairobi ambaye ameshindwa na kazi.
Gazeti la The Star.
Na Jumatatu tena Tifa wanakuja na ripoti yao, wanasema Kidero ako juu, Sonko anamfuatia. So kwa hivyo lazima zifanyike. Siwezi sema hati sababu nikishindwa na Kidero naanza kupinga, hapana. Kura maoni ni kura maoni.
Lakini kwa hivyo wewe huamini mambo ya kura maoni, ni maoni tu.
Si maoni, mimi nitaendelea tu kufanya kazi, lakini kwanza mimi naacha watu wa kudanganya wananchi, kurukaruka wadanganya wananchi. Mimi sasa na concentrate na kazi, kufanyia wananchi kazi ile walinichagulia kufanya, kupia wananchi services. Hiyo ndio kitu mimi nitaendelea kufanya nayo. Firimbi ikipigwa ndio sasa mimi naenda kufanya kampeni.
Okay.
Lakini mtu hata anafanya kampeni sahihi, huyo ni conman ama conwoman.
Okay.
Anataka tu kudanganya mwananchi, tupandishe mwananchi mbao, akichaguliwa tena aanze kupotea.
Na nimeona baadhi ya viongozi especially kutoka Mlima Kenya wamekuwa wakipendekeza tuseme kwa mfano Bwana Eugene Wamalwa kwamba huyo ndio labda favorite ama yule ambaye anapendekezwa pale. Maoni yako ni yapi kuhusu hatua hiyo?
Mimi naweza kusema kiongozi kura yake ni moja yake na bibi yake na nyumbani kwake. Kura iko na wananchi. Na kila kiongozi ako na haki yake ya kidemokrasia kusupport mtu yule ambaye anataka. Lakini mimi narejelea kusema sahihi, sitasikiza kiongozi yoyote yule. Mimi nitasikiza wananchi wa Nairobi. Wakaniambia Sonko unafaa, basi mimi nitaendelea. Wananchi wakaniambia ufai, mimi nitaheshimu wananchi vile wanasema. Lakini kwa sasa sitatishwa, sitababaishwa na kiongozi yoyote yule, na rais na waziri yoyote yule, whether ni waziri wa maji ama askari ama wa matope, hiyo ni yake. Mimi najua mimi ni senator wa wananchi na mimi nitarudi tu kwa wananchi.
Okay.
Nitatembea kwa vitongoji duni zote, kwa area zote Nairobi County, mimi niombe kura ya mwananchi.
Okay, na unafikiri kwamba labda huenda hizi ni juhudi za kuweza kukuzuia wewe usikue governor wa Nairobi?
Watu wako na wivu sana. Kwa sababu ukiangalia zamani viongozi walikuwa kazi yao ni kutapeli wananchi. Unajua sisi politicians mimi huongea kila siku ni matapeli. Kazi yetu ni kudanganya wananchi watupigie kura.
Wewe ukiwa mmoja wao eh?
Mimi nikiwa mmoja wao. Lakini sasa unapata mimi nimekuja na sera tofauti. Punde tu nilipochaguliwa kama mbunge wa Makadara, kidogo nilijaribu kugeuza uongozi wa nchi. Nilienda kukaa mashinani na wananchi. Wengi walikuwa wanachaguliwa kazi yao ni kwenda bunge, kulalala bunge huko kwenye manyamba bunge. Lakini mimi nikasema hapana, sitafanya hiyo. Mimi nitaenda mashinani. Ulikuwa unaona kwa masoko, unaona vitongoji duni, unaona kila mahali. Nikichaguliwa Makadara ilikuwa ni ile tu Makadara ya zamani ya kina marehemu Dick Wadhika, ya kina Ruben Ndolo, ile Makadara ya zamani. Lakini hebu angalia Makadara kutoka niko mbunge, Makadara iligeuka ikakuwa kama New York. Makadara kwa na barabara inaitwa Sonko Road. Mambo mengi nilifanya huko kwa sababu nilikuwa nashinda mashinani. Kwa hivyo uongozi ni ukishachaguliwa ni kushinda mashinani na kushinda na wananchi. Na hapo ndio sasa wabunge na viongozi wengine walianza kugeuza msimamo, wakawa wanarudi mashinani after nianze kukaa mashinani. Mara
Yaani ulianza
madaktari wa Kigoma naenda mashinani kuchukua wazee wote wale hawajiwezi, wale ma constituency wangu hawawezi lipa bili ya hospitali, na wapeleka mahali kama Nairobi Hospital wanatibiwa. Kuleta biashara mashinani, kuwezesha wale ambao walikuwa hawana uwezo kuwa na uwezo. So huu ndio uongozi ambao tunataka kuwa nao hapa Kenya. Ukishachaguliwa unarudi mashinani, si kupotea.
Ati sababu mwaka wa siasa umefika unaanza kurudi kutapeli wananchi, nipigieni kura, nipigieni, na ukichaguliwa bado unaenda kupotea.
Okay.
Kwa hivyo
Na ukizungumzia mambo ya mashinani, tumeona kwamba umeweza kufanya kazi sana na wakazi wa vitongoji duni ama tuseme slums. Na wale ambao wanakukosoa Mheshimiwa Sonko wanasema kwamba umeangazia sana masuala ya slums kwa sababu wale unajua kwamba wana kura nyingi, ilhali kaunti ya Nairobi ina mambo mengi na ina wakazi wengi. Kuna watu wa Karen, kuna watu wa Runda, kuna watu wa Lang'ata. Kwa hivyo wewe utakuwa governor wa watu wa vitongoji duni ama utakuwa governor wa Nairobi mzima?
nitajitetea hapo. Nadhani mimi ni gavana Nairobi mzima na nitakukosoa kidogo, nitajitetea. Mimi ni gavana wa watu wote, watu wa vitongoji duni na Nairobi mzima kwa jumla. Nadhani watu wengi husema mimi hufanya siasa na masuala ya kaunti, lakini mimi sifanyi siasa. Mimi nafanya kazi yangu kama senator wa Nairobi ambaye wananchi na katiba imenipatia nguvu za kuwakilisha watu wa Nairobi. Tulipoanza 2013, nafikiri kaunti ilikuja na spidi mingi sana. Ile spidi kule ya Mumias ya kukokota pesa na kwenda kufanya ufisadi, kwanza mimi nilianza kuikanyagia kwa sababu unapata wawekezaji wengi ambaye Nairobi County, wale local investors wengi wanatoka Karen, Lavington, Kileleshwa, hizo sehemu umezitaja. Unapata rates za manyumba na za mabuilding ziliongezwa by 100%. Na mimi ndio mtu wa kwanza kuleta shida kwa Senate. Mimi ndio mtu wa kwanza kwenda kotini nikasema county government inafanya makosa kuongeza rates by 100% bila kufanya ile public participation, contrary to ile County Finance Management Act. Na nikaenda kotini kwanza nikapata order, lakini baadaye kesi ilipoenda kwa jaji mwingine tukapoteza. Na unapata kwa hii kesi nilikuwa na support ya Runda Residents Association walienjoin kunisaidia, na wale wananchi wote wakaji wa Runda. Unapata Lavington Residents Association walijoin kunisaidia, Karen walijoin kunisaidia. Bahati mbaya ile kesi tukapoteza kwa High Court, kwa Justice Odunga. Na nimeenda Court of Appeal na hao residents wote wananisaidia, Karen, Runda, Kileleshwa, Lavington, kila mahali,
Kwa hivyo inamaanisha kwamba unawashughulikia maslahi yao pia.
na washughulikia na ukosoaji wa sheria kidogo. The same huyu judge, kuna similar case Kiambu County walipeleka against Kiambu County, pia waliongeza ada by 100%. But huyu judge kwa kesi ya Kiambu alikubali akasema county iko na makosa kuongeza ada ya ama rates na ma license na kila kitu. Lakini Nairobi the same judge alisikiza kesi ya Kiambu, Nairobi akatuangusha.
Kwa hivyo unashuku labda.
So tuko Court of Appeal na najua Court of Appeal tutaangusha, sababu mwananchi hawezi lipishwa ada 100% rate increment na hakuna services. Nairobi ni chafu, jam kila mahali, kazi haifanywi, takataka iokotwi kwa muda unaofaa. Kwa hivyo mimi na hao wananchi umetaja watu middle class, nafanya kazi, naona nitaendelea kuchunga maslahi yao, na bado kidogo tukiwa hapo, kuna wakati shule hii nafikiri ya Makini, wakati ya mafloods, governor ameshindwa kutengeneza masewage, maji ilikuwa imejaa pale Nyayo Stadium, Nairobi West, Nairobi I mean South C, ilikuwa ni kama bahari, ni kama mafuriko.
Kuwashughulikia.
Shule moja ya Makini basi yao ikabebwa na maji.
Nakumbuka wakati huo.
So nafikiri Sonko Rescue Team ilifanya kazi nzuri hapo, kwa sababu polisi walikuwa pale wakashindwa, Red Cross wakashindwa, jeshi wakashindwa.
In fact hilo swali ndio hilo swali la Sonko, hilo swali la Sonko Rescue Team ndio nataka kuuliza swali.
Lakini vijana wangu wale
Na ni mzuri umeanza kuizungumzia. Umekuwa ukiendesha hii miradi ya Sonko Rescue Team na ambao naweza sema kwamba ni kama zinaenda sambamba ama ni parallel za miradi zingine za county ama za serikali ambazo zinaongozwa na katiba na pia sheria. Na wale ambao wanakukosoa pia wanasema kwamba je, hii inaashiria kwamba hauheshimu sheria ama unaendesha mambo yako kivyako ama mambo iko vipi pale mheshimiwa?
Hakuna mtu ambaye haheshimu sheria kama mimi. Mimi naheshimu sheria, lakini hiyo wakati Sonko Rescue Team ilikuwa active, serikali ya county ilikuwa imeshindwa na kufanya kazi. Na wengi wanaonikosoa wanasema sijui ati Sonko hajasoma, sijui Sonko hana experience. Lakini mimi kama hawa watu kwa ma PhD, ni kazi gani wamefanya? Eh? In fact PhD zile tunaona kazi zinafanya na madegree zile kubwa kubwa zimefanya kazi kubwa ni ya uwizi. Hebu angalia PhD ile kazi ilifanya Mumias.
Angalia PhD ile kazi inaendelea kufanya Nairobi County.
Hebu tumalize hapa kwa Sonko Rescue Team kwanza. Tutarudi kwa hiyo kwa sababu nina swali lile.
Sasa Sonko Rescue Team,
Ni a parallel program ambayo inapata
hii program nilianza zamani, si ati nilianza sababu nikiwa senator wa Nairobi, nilianza nikiwa mbunge wa Makadara wakati ile moto kubwa ilitokea kule Sinai ikaua watu wengi. Huko ndio wakati nilianza Sonko Rescue Team yangu, na mimi tu andika tu vijana wale wa hizo area ambazo zinazohusika na mkasa ama na janga ndio nawaandika. Unapata kama kaunti iko na pesa ya kufanya mambo yote ambayo ilikuwa mimi nayafanya. Lakini sasa kitu kubwa alikuwa wanafanya ni ufujaji wa pesa, corruption ndio ilikuwa iko juu. Kwa hivyo mimi hakuna vile ningewacha wananchi, watu walinipigia kura waumie. Either wale pia hawajanipigia kura waumie, bora tu ni wakaaji wa Nairobi waumie. Na Mungu alikuwa amenipatia uwezo kidogo na wawekezaji wale ambao walikuwa wananisaidia. Niko na ambulances, niko na magari ya kubeba maiti, niko na magari ya kuzima moto, niko na mashine za kuchimba borehole. Mambo tu kidogo kidogo ya kusaidia wananchi hapa na pale. Haja yangu ilikuwa ni kaunti ichangamke, iamke, ione iko na jukumu la kufanyia wananchi kazi, lakini imelala.
Kwa hivyo baada ya hapo kaunti iliamka.
Haikuamka bado, lakini kwa sababu ya Nairobi ni kubwa kushinda differences zangu na county government na Kidero. Na nakumbuka wakati nilipoteza baba yangu, governor alikuja na watu yake, rais na serikali yote ilikuwa pale. Wakanigusa moyo sana kwa sababu ya kusimama na mimi wakati nilikuwa nahitaji na wahitaji. Na mimi pia wakati ya babake governor akiwa na shida nikaenda huko walipofariki, tukasema sisi wacha tuache tofauti zetu za kisiasa kwa sababu wakaazi na wananchi wa Nairobi na Nairobi yenyewe ni kubwa kushinda tofauti zetu.
Okay.
Mimi nikakubali, nikawacha rescue team yangu ikae kando, nikasema governor afanye kazi, nitasaidiana na yeye. Na ni ukweli governor alikuwa akitembea kila kanisa naenda na yeye, tunasema sisi tuko pamoja. Lakini hakuna kitu kibaya kama umekubaliana kufanya kazi na mtu na unamwambia tuache ufisadi tufanyie wananchi kazi, unapata ufisadi unaendelea. Unapata ripoti zikitoka za ufisadi, mhandisi mkuu akitoa ripoti, Nairobi ndio number 1 kwa corruption. Nairobi ndio nini kwa corruption. Nairobi ndio kila kitu kwa corruption, inavuta mkia mpaka kwa maendeleo. Tu mimi nikaona sasa hii mimi sitaki wananchi watumiwe vibaya kisiasa.
Okay.
Wacha mimi niendelee kufanyia wananchi kazi.
Okay.
Yes.
Haya basi, wananchi pia ningependa waweze kupiga simu ili Mheshimiwa Mike Sonko aweze kujibu maswali yako. Kumbuka nambari ya simu msikilizaji ni 020 44 45 975. Na ikiwa unajaribu kupiga simu na ingii, tafadhali kwa watu wengi wamejitokeza wanataka kusimama. Wewe utakuwa unasimama na chama gani? Na kuna pia msikilizaji nimeona kwa SMS ameuliza ikiwa hautapewa tikiti ama utanyakua tikiti, mambo yako itakuwa vipi?
Sawa, Musa Westlands, hilo swali la watu wameingia wengi, ni haki ya kila mtu demokrasia, haki ya kikatiba kila mtu kusimama. Kwa hivyo watu wakija wengi kusimama, mimi sina haki ya kuwakataza, lakini mimi nitatafuta njia yote ile nihakikishe niko kwa debe, kwa sababu hukumu ama verdict iko na wananchi wa Nairobi. Hao ndio wataamua nani atakuwa gavana wao.
Kwa hivyo ukipoteza kwa njia yote ile utakubali na utulie.
Si ni ngumu sana mimi kupoteza sababu.
Unajiamini.
Haya, Wilson kutoka Nakuru akauliza, Nairobi ataka gavana mstaarabu, mtu wa kuongea na wageni na mainvestor. Mimi nimekuwa na vurumai, sifai kuwa gavana.
Anasema una vituko sana.
Niko na vituko, lakini ningependa kumwambia vituko vyangu vinakuwa vya kutetea wananchi. Vita vyangu ni vya kutetea wananchi. Vita vyangu ni vita dhidi ya ufisadi. Mimi siwezi nyamaza nikae tu kama Senator Bubu watu wakidhulumiwa. Kwa mfano hata sasa nimetulia nikiwa senator. Nikiwa mbunge wa Makadara, vita ndio vilikuwa mingi, watu wakibomolewa manyumba ovyo ovyo, watu wakibomolewa vibanda, wakina mama wazee, mtu anauza apate faida ya tomato shilingi 20, shilingi 50, apate pesa ya kula, ma school fees, wanapigwa marungu na city council ile wakati. Ukaona ile wakati ingaje nikasema hiyo makosa sitarejelea tena, ilikuwa ni makosa mbaya. Nikafunga mabarabara, nikalala kwa mabarabara, nikapiga ngumi ukuta na nikaelezea.
Uliumiza mikono, mkono wako iko sawa.
Unajua shida kama huyu ni mtu wa Nakuru, labda haelewi siasa ya Nairobi. Hiyo ndio siasa ya Nairobi. Mwananchi akidhulumiwa na edha sheria ama na kiongozi wa aina yoyote, lazima upigane haki yake, lazima uwe tayari kufa, Ukitetea haki ya mwananchi ule umebeba Biblia kusema utamwakilisha na utahakikisha adhulumiwi. Na vita vyangu ukiangalia mingi ni vita dhidi ya ufisadi. Vurumai yangu juzi tu na governor pale Senate, nilikuwa na mambo mengi dhidi ya governor.
Senator.
Sana sana wajane wale wameacha na mabwana zao, wamama miaka 100, wamama miaka 106, wamama miaka 90, wazee kazi yao wananyang'anywa manyumba, wengine wanauawa. Na unapata wakishauawa wananyang'anywa manyumba. Hii tu mambo nimepeleka kotini, mambo ya rates. Unapata nyanya anawekelewa kodi bandia alipe rates kwa council. Akishindwa nyumba inaenda. Kwa hiyo family kuwa na mtu anafuatilia sana, unapata anauawa kwa sababu mambo ambayo niko na ushahidi mingi wa hii maneno. Unapata mtu ameuawa.
Na umesema kesi tayari iko mahakamani.
Mambo mingi tumefanya, na nyumba nyingi nimeziregesha. Kwanza nikiwa governor, kitu yangu ya kwanza ni kuregesha nyumba zote za wale watu wamenyang'anywa nyumba na serikali ya county.
Okay.
Na unapata wale watu wamechukua hizi nyumba. Na niko na ushahidi na niko na stakabadhi hapa. Unapata kuna wakili wa governor anaitwa Tom Onyango. Yeye ndio director wa hizi kampuni zote ambazo zimenunua nyumba. Yuko mwindi mmoja hapa ameiba viwanja vyote vya Nairobi za fire brigade, fire engine, mahospitali, anaitwa Raju Sangani. Unapata hawa na iko kazi moja ya governor anaitwa Tom Mekelo. Niko na stakabadhi.
Okay.
Ukienda kufanya search zile kampuni zimeiba hizi property, unapata tu ni hawa wote, hawa wote, hawa wote.
Nilikuwa naomba hivi mheshimiwa. Mheshimiwa, naomba hivi ikiwa ni kesi ambayo iko mahakamani na naomba si vizuri tuzungumzie hapa na kutaja majina kwa sababu unaweza tuweka kwa wakati mbaya tukifungwa
Hata zingine zimeisha tu. Nitawaachia
kwa sababu ya kutaja majina ya watu, tafadhali.
wale uwekwa mahakamani ni wale wanaropoka bila ushahidi.
Lakini unajua sisi tumekupatia nafasi ya kuzungumza na ukitaja majina vile kesi ambayo iko mahakamani itakuwa ni shida kidogo kwetu.
Kwa hivyo kwa ufupi, vita vyangu ni vita dhidi ya kutetea mali za umma, dhidi ya kutetea wananchi.
Lakini nikimwelewa huo msikilizaji kidogo, mheshimiwa, labda anaona kwamba tabia zingine labda ni za labda kuaibisha na mambo kama, nikimwelewa kikuumbali, labda nataka mtu ambaye ni muungwana, ametulia, ikiwa ni kesi fulani labda unaifuatilia kwa njia fulani badala ya kutoa matamshi ambayo labda ni ya kiaibu na mambo kama hayo.
Mstaarabu.
Ustaarabu sana sana huwezi kutusaidia. Kuna mahali pa kufanya ustaarabu, kama mahali vile huyu msikilizaji ameongea vizuri. Mahali kuna wawekezaji, hakuna mahali kumekuwa na wawekezaji nikaleta fujo. Mikutano ile ya KICC kama jana tulikuwa na rais pale Ngong Road na wawekezaji tukilaunch Ngong Road, mbona hakukuwa na fujo na tulikuwa na governor hapo?
Kwa hivyo nategemea.
Lakini inategemea ni wapi. Kuna mambo ni kama watu wengine wako above the law. Makosa ikifanywa na mheshimiwa fulani ama na Sonko, unapata ameshikwa amepelekwa kotini na ufisadi ama na mambo mengine.
Okay.
Lakini kuna watu kama wako above the law wanatumia pesa yao kila mahali, kwa polisi, kwa CID, kotini. Unaona? Mahali kwingi mwizi hata akishikwa huwa anachomwa.
Okay.
Lakini sasa unaona ufisadi ni kitu kinachoturegesha nyuma hapa Nairobi kimaendeleo, na si neno la kunyamaziwa.
Lazima uzungumzie.
Kwani inakuwa kila saa. Najua mahali alikuwa anajaribu kusema huyu mtazamaji, msikilizaji, ni shida zangu na governor za juzi. Lakini kwani huyu governor yeye anakuaje? Kuna wakati mimi ndipo amemfuata kwa ofisi akitetea maslahi ya wafanyikazi akapigwa kofi.
Mheshimiwa, kuna swali lingine.
Na mimi nilikuwa, ukifuatilia ile nakala ya Senate, nilikuwa nimeraise swali kistaarabu nikiuliza, je, governor, hawa watu wameuawa, kuna nyumba hapo umetransfer kwako na kwa bibi yako, na mwenyewe ametolewa nje, amefukuzwa, ameambiwa asirudi Kenya, hebu explain namna gani? Na unaona hapo sasa anaanza kuleta lakini yeye akataka kuja kufanya vile alifanya Shebesh, lakini anasema mimi naendaga gym na mimi ni karateka, akirusha hivyo lazima ni block hivi hivi hivi, nijaribu ku
Ikaleta shida. Okay. Lakini hatuna video mheshimiwa. Kwa hivyo hatuwezi jua kama uliblock kama ulikula ngumi. Anyway, kuna swali lingine ambalo imeulizwa. Imeulizwa kwamba pale Senate haujaweza kufanya kazi yako vizuri kulingana na huyo msikizaji. Na pia anasema kwamba umekuwa ukimulika tu mambo ya Mumias na corruption kwa county, ila hali serikali kuu pia kuna corruption ambazo hujazungumzia, NYS, Eurobond na mengine pale. Hatujasikia sauti yako kulingana na yeye vile anasema.
Kwanza mambo ya Senate. Kwa serikali ya county ile ambayo iko corrupt kama Nairobi, huwezi changia miswada ya maana kwa serikali kama ile. Kwanza kama kuna mtu angehakikisha Nairobi haiongezewi pesa ni mimi. Lakini kwa sababu wananchi, for the sake of development ya county, county yetu ni kubwa kushinda mimi, vitu zingine nawachilia tu zinapita. Mambo ya miswada hiyo ni urongo, kwa sababu miswada ile iko na public interest ama importance ya public. Kwa mfano, hiyo ilikuwa ni propaganda. Kuna gazeti moja lilichapisha mambo ya propaganda ati Sonko ako na mwaka mzima hajaongea. Nafikiri hiyo ilikuwa ni last year.
Lakini unapata hiyo last year ukweli nilikaa bila kuongea, lakini naye niliongea kwa sababu kuna kitu inaitwa Hansard. Mambo mengi nilileta sana kwa Senate ile ambaye iko na rekodi mambo kama shida za Harambee Stars.
Ambayo kuna ni rekodi pale.
Wakati Cape Verde walikuwa na shida mingi na hiyo mswada public importance, fans wengi wa soka wanatoka Nairobi County. Mimi ndio nilileta hiyo mambo kwa Senate na ndio tukaleta shida mpaka kina Nyamweya wakaenda na mpaka mambo kwa Harambee Stars ikanyoroka. Lakini mambo inahusu na masuala ya maendeleo na pesa Nairobi County, hiyo sitawahi kufanyia county ambayo ni corrupt, kwa sababu sheria iko clear. 30% ya pesa zote zile tunapata kutoka kwa zile revenue tuna collect na ile pesa tunapata kwa national government through the exchequer lazima iende kwa maendeleo. Wewe nikikuuliza Nairobi gani unaona maendeleo imefanyika? Hakuna. Kwa hivyo hatuwezi kubali ufujaji wa pesa uendelee. Mambo la swala la Mumias ameongea, kwa nini kila saa naongelea kuhusu Mumias? Nadhani mimi hapa Nairobi tuna represent interest ya kila Mkenya anaishi hapa. Interest za Waluhya, za Wakisii, za Wakamba, za Wajaluo, za Wakenya wote. Kwa hivyo mimi naweza sema sawa, mimi ni senator wa Kenya. Na ile mambo imefanyika Mumias haikuwa ndio hainihusu, but kama kiongozi anayejali maslahi ya Wakenya wote na kabila zote. Kule jamii wanatoka pande hiyo wengi ni jamii ya Western, jamii ya Waluhya ambaye ni ndugu zetu. Tunasema sote ni Kenya moja, tutaongea siasa ya ukabila. Lakini yale mambo yalifanyika, ufujaji wa pesa ulifanyika kule, kampuni ikafungwa, wakulima wengi walipoteza maisha yao kwa sababu ya pesa zao zile walikuwa wamesupply miwa hawakulipwa. Wengine kuna walipoteza mashamba yao, mtambo wa sukari ukazoroteka ambao ulikuwa umepeana ajira kwa vijana wengi wa Westlands ambao walikuwa wanategemea ule mtambo. Wazazi wengi wanatembelea ule mtambo wa Mumias na ukafungwa. Kama si serikali kuingia kufufua ama kuokoa, tungekuwa Mumias bado iko chini na iko nyuma.
Lakini swali ni kwa nini hamjapeleka hiyo kesi kotini ili labda yule ambaye alihusika achukuliwe hatua?
Lakini nani, kesi iko kotini. Lakini naye unajua kama huyu ambaye alihusika na usitaki kutaja majina, unasikia kama ile kesi nyingine ya Supreme Court mtu anatumia shilingi milioni 200 kwa majaji, una expect sheria gani ifanyike kwake?
Lakini huko Jubilee nao ndio wako serikalini. Mnaweza tekeleza ama mnaweza toa hata huyo jaji ambaye labda anategemea upande fulani.
Kuna sheria za kikatiba za kutoa jaji na hizo ndio zimetuletea shida hata kwa IEBC. Unaona hata IEBC hata kama labda itakuwa na shida ama haikuwa na shida, kuitoa ilikuwa ni shida mpaka ikaenda bungeni. Kwa hivyo hii mambo ilienda hata bungeni. Lakini unaona pia bado jamaa hata bungeni anaweka wabunge mfukoni.
Okay.
Watu waogopa kuongea mambo, lakini mimi nataka kuiongea leo.
Okay.
Mpaka wabunge ununuliwa. Wabunge ununuliwa, wanawekwa mfukoni 10,000, 20,000, wanashindwa kupitisha kitu ambacho kitasaidia Wakenya.
Na huyu msikilizaji ameuliza na kwa nini the same force na juhudi ambazo unafanya pale kupigania mambo ya ufisadi kwenye kaunti ya Nairobi au itumie katika national government kulingana na vile amesema?
Naitumia sana katika national government. Kwanza usisahau huyu ni mwananchi wa Nakuru, ingawaje ni Mkenya na ako na haki ya kuuliza swali, siwezi kataa kuuliza swali.
Kweli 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 kabisa.
Lakini ametaja mambo ya Eurobond. Nadhani iko kwa record zote za media. Kuna wakati waziri mkuu alitaka kuleta hii sakata ya Eurobond kusema ako na dossier, ako na dossier. Na nadhani tulikuwa recess hiyo wakati. Na tukaitwa sote wabunge wa Jubilee kutoka recess, tukuje pale Serena tufanye press conference ya kupinga kiongozi wa upinzani kuongea mambo ya Eurobond. Nadhani mimi tu peke yangu na seneta mmoja anaitwa Lonyangapuo tulienda pale bunge tukapeana press conference tukasema no, we are wrong. Wacha huyu kiongozi wa upinzani, dawa ya kazi ya upinzani ni kuturekebisha sisi kama serikali kama tuko na shida, kama iko mahali tunafanya makosa.
Kumulika serikali.
Na a day before rais alikuwa pia hewani on record kwa media zote akasema yeye hatavumilia mtu yoyote, whether ni rafiki yake ama ni waziri wake atakayetajwa na ufisadi. Na dunia mzima ilikuwa inasikiliza kwa sababu kulikuwa na mpaka watu wa CNN, watu wa Al Jazeera, ilienda dunia mzima ikisemekana rais hata tolerate corruption. Na unaona rais akaleta dozi ya bungeni. Kwa ile dozi ya bungeni hata mimi mwenyewe nilitajwa. Kwa hivyo kulikuwa na shida gani huyu Raila kama kuna dozi na information ambayo inasaidia rais statement yake na inasaidia serikali asipeane? Wakati Sonko alitajwa, nani alifanya press conference ya kumtetea? Wakati Waiguru alitajwa, Ngilu alitajwa, nani alifanya press conference ya kumtetea? Kwa nini tufanye press conference ya kutetea kama kuna waziri Raila angetaja mfisadi? Lakini tukapata pia ilikuwa ni propaganda, ni porojo, hakuna kitu. Tukasema basi hiyo ilikuwa ni hewa. Basi mimi ndio seneta wa kwanza kusema kama ni mambo ya Eurobond tupewe hii report, mimi ndio nitakuwa wa kwanza kuleta shida kuhakikisha kama kuna waziri mfisadi anaenda nyumbani. Hata leo kama kuna Mkenya yoyote ako na sakata yoyote ya waziri yoyote wa serikali aniletee, nitaipeleka kwa rais na nitahakikisha serikali ya Jubilee inafanya kazi.
Mambo ya NYS hukuzungumzia, ilibidi mwanadada waziri pale aitishe lighter duties, hakufutwa, alijiondoa baada ya mambo kusukumwa pale, lakini wakati alianza kuzungumza Baadhi ya wabunge walisema hakuna kitu, ni porojo tu, kama vile unasema mambo ya Eurobond ni porojo, mheshimiwa.
Lakini wewe Kidogo hiyo ya NYS sitaki kuongelea sana kwa sababu hii ni sakata ambayo haikuchunguzwa na mbunge. Ililipuliwa labda na waziri mkuu, anti corruption akaichukulia, haikuja kwa ofisi yangu. Dozi yote corruption inakuja kwa ofisi yangu, mimi nailipua kwa njia inayofaa.
Okay.
Kama hii ya Eurobond mpaka leo nimeitisha nipate, whether ni nani ama ni nani wa serikali akitajwa kwa hiyo sakata, nitahakikisha nimemtaja na uchunguzi unafanywa na tutahakikisha anaenda kotini ama nyumbani.
Okay. Na kuna lile swala la maji maeneo ya Maringo. Labda kabla nisome SMS ungependa kusema nini hapo mheshimiwa?
Hii ndio swala la maji limekuwa Nairobi yote, Buruburu, kila mahali, viwandani, Kawangware, sehemu zingi zimekuwa na ukosefu wa maji. Na shida sana mimi nalaumu serikali yetu ya kaunti kwa sababu napata yale mabomba ya maji yanaleta maji kwa kaunti bado ni yale mabomba yaliyoko wakati ya serikali ya mkoloni. Kwa hivyo hili ni swala tutaliaddress kama permanent solution, kuhakikisha mabomba yote ya maji, mapipes zinaleta maji kwa maestate zetu tunazirepair. Zile za zamani tunatoa tunaweka pipes mpya. Tuhakikishe Nairobi yote inapata maji safi. Nairobi yote inamaanisha kila mahali, vitongoji duni na Malavington huko Karen, Kileleshwa, kila mahali. Lakini kwa temporary solution, kwa sababu zile services za Sonko Rescue Team kuna zile nimezireinstate, kama ma water tanker za maji. Niko na water tanker kama 5 za maji. Kila water tanker inabeba lita 100,100. Kwa hivyo hiyo shida ya Maringo nitaimaliza leo. Nitatuma tanka 3 za maji huko 300,000 liters. Na ukipelekea wao maji leo peke yake hujawasaidia. Kwa hivyo nafikiri tutapanga, kama ninaweza pata namba ya huyo mwananchi na Friends Center, mimi najua pale iko, nilikuwa mbunge wa Makadara na Maringo kwa Makadara. Nafikiri nitatuma wakilishaji wangu huko tuangalie vile tutakuwa tunawapatia maji wananchi maybe kwa wiki mara 4 ama mara 5.
Okay.
Na si Maringo peke yake.
Okay.
Nairobi yote wale wanaonisikiza, wale wako na shida ya maji wanaweza tuma message kwa nambari 0722886600, na chini ya masaa mawili tutahakikisha tunawapelekea maji ambayo tutahakikisha kama ni kijiji ina supply kijiji mzima na maji, kama ni estate tuna supply estate mzima na maji.
Okay.
Tuko na tanka za kutosha za kupea wananchi wa Nairobi maji mpaka tukuwe na permanent solution.
Za kusupply maji. Lakini mheshimiwa, najua unanirudisha kwa swali ambalo ulikuwa ushajibu.
Yeah.
Kwa nini usitumie nafasi yako kama senator kusukuma county government kuweza kusuluhisha hayo masuala ya maji, instead wewe unataka kupeana maji kivyako?
Hayo ni masuala
Unaendesha serikali nyingine kando ya serikali ama ni vipi mheshimiwa?
hayo ni masuala yashapitishwa. Water bill ilipita juzi kwa Senate, tuli debate na ikapita. Hata mimi niliweza kucontribute, ingawa si mimi nilileta huo mswada. Kaunti zote hiyo tulipitisha kwa sababu kama Senate tunaangalia masuala yale yana kaunti zinakumba. Kwa hivyo swali likipitishwa na Senate, then kaunti zote lazima zi implement. Lakini unajua naye mambo ya implementation ya maji.